Je, wajua kwamba mchezo wa kukwea mwamba nchini unazidi kushika kasi? Robinson Okenye alishiriki katika mchezo huu uliopo katika jumba la Diamond Plaza hapa jijini Nairobi na kuandaa taarifa hii.
Wacha ni kweli.
Mchezo wa kukwea mwamba uliibuka katika karne ya 12 na kwa wakati huo wengi waliuchukulia kama kitendo cha kujivinjari kabla mchezo huo kuanza kuchukuliwa kwa uzito katika karne ya 19. Licha ya watu wachache kushiriki mchezo huo katika karne iliyopita, mwongo mmoja uliopita vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na mchezo huo, huku wengi wakitaka mchezo huo ujumuisha katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020. Kenya ni mojawapo ya nchi za Afrika ambazo zina vifaa vya kushiriki mashindano hayo. Mchezo huo umekumbwa na changamoto chungu nzima, kuu ikiwa ni washiriki wengi kutoka nchi za nje kuja kushiriki hapa nchini.
Wakenya wachache ndio wanajua mchezo huu, lakini saizi tunaanza kuintroduce. Tumeona kadhaa wameanza kukuja ili waweze kuweza kujua mchezo, lakini bado ni mgeni, tunajaribu
Africans are open to it, and we are wrapped up in a kind of box where we don't want to think outside the box.
Kampuni ya Skyline ambayo ilianzisha mchezo huo nchini takriban miaka 3 iliyopita imekuwa ikiandaa mashindano nchini kwa ajili ya kukuza mchezo huo.
Sasa mara nyingi tunajaribu kucreate ile climbing community. Hiyo ndio lengo letu la kuanzisha hii, ili tulete climbing community Kenya, alafu iwe na watu wengi wanakuja wanahusika.
Create competitions where everyone is welcome to join, to participate and stuff like that. In 5 years' time, I will be somewhere.
Huku changamoto zikizidi kutokea kila kuchao, ni azma wanaoshiriki kueneza mchezo huo. Kwa sasa mchezo huu wa kukwea mwamba haujakita mizizi nchini, lakini kwa wanaoshiriki wana imani kwamba siku za usoni mchezo huu utakuwa na umaarufu zaidi nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo.